Jina langu ni Josia Yohana. Ya okay, na hapa ni banda la mechanical. So kwenye mechanical sisi tuko kama group, lakini hapa tunadili na hii mashine ni tunaita ni multipurpose chaff cutter machine. Tukisema multipurpose chaff cutter machine, maana yake kutokana na research gap yetu ambayo tulifanya. Wakati unajua Tanzania mostly watu wengi ni wakulima, si ndio? Ya, na wakulima and mostly pia ni wafugaji. Kwa kama ni wafugaji, maana yake kuna wale ambao wanapata shida sana kwenye masuala ya ile kulisha mifugo sijui na nini, mpaka mtu unajua mwingine mpaka akienda kukata labda kutafuta chakula cha mifugo mpaka akatekate na nini, alafu ndo nani. Kwa hiyo inakuwa inatumia muda mwingi sana kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sisi tukaanza kufuatilia kwamba tunawezaje tukarahisishia watu kwamba wao hata mtu akiwa mfugaji akafanya kitu kwa nini kwa urahisi, yani kwamba asihangaike asipate shida hiyo kubwa. Kwa hiyo tukaanza kufuata hizi mambo ya kufanya research, kuangalia kwamba kwenye watu wanadilije na hivi vitu. Tukaenda kuangalia, tulienda kwenye maduka ya kuuza hizo zana za kilimo, tukaona wanatengeneza mashine ambazo zinaweza zikachakata chakula, mfano kama majani kwa ajili ya mifugo, kwamba kulisha mifugo. Lakini mostly sisi tulivyoona kwamba ni wanadili na kitu nini, kitu kimoja tu, kwamba kama mashine inafanya kazi moja tu kufanyaje, ya kuchakata majani. Kwa anaweza akaweka pale ikasaga ikatoa majani tu peke yake. Kwa sasa sisi tukaona research gap yetu tuje nini, tufanye iwe ni multipurpose, kwamba sisi tutasaga majani lakini pia tutasaga nini, magunzi kwa ajili ya kutoa nini, pumba kwa ajili pia ya chakula cha nini, cha mifugo. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hii nani mashine yetu ambayo inaitwa ni multipurpose chaff cutter machine. Kwa hiyo hii yenyewe maana yake output ina working mechanism yake ni rahisi mno, kwamba huku tukasema utaweka majani, I mean magunzi, huku utaweka nini, majani, kwamba maana yake ukiweka huku majani, maana yake mota ikianza kurun kule itakuwa inasaga. Maana yake kuna mechanism hapa ndani ukiangalia itakuwa kuna visu ambayo itakuwa inazunguka kusaga, ambayo ile output ya majani itakuwa inafanyaje, inatoka huku juu, and then output ya yale magunzi sasa utakuwa unatoka wapi? Huku chini. Na tunaanzia multipurpose, maana yake tukisema multipurpose hatukusema kwamba unaweza ukaweka hapo vitu vyote ikawa inasaga vitu vyote kwa wakati mmoja, kwamba majani inatokea huku na magunzi yanatokea chini. Hapana, ni one at a time, kwamba kama ukiweka huko basi maana yake huku umefunga kwamba ni majani, huku umefunga huku, maana yake unadili tu na nini, na magunzi. Ehe, and then kama unadili na majani maana yake unafunga huko kwenye nani input ya magunzi, and then unaweka huko nini, majani. Hiyo maana yake inamrahisishia mtu. Kwa hiyo tukalenga wale wakulima wadogo wadogo kwamba ili mtu asiwe anateseka tena kufanya hivyo, kwenda aende aanze kukatakata, maana yake na sometimes unajua ukikata vile hauweki ile katika uniform fulani, lakini kwa kuwa ni mashine yenyewe inaleta kitu katika nini, katika uniform. Kwa hiyo tuliona hizo katika specification zake, tukasema kwamba itakuwa inatoa nini, maana yake inatoa kilogramu 200 kwa lisali moja. Ehe, kwa hiyo hiyo ndo tukaona kwamba hii itakuwa inamsaidia zaidi mkulima nini, mkulima mdogo, ili asiwe anahangaika zaidi. Kwa hata bei yenyewe unaona ni very nini, inakuwa affordable, kwa sababu ukiangalia bei nyingine huko ni single purpose, lakini still unakuta wanauza bei ghali zaidi. Kwa hiyo sisi tukasema kwa sababu uchumi wetu wa Tanzania tunaujua kila mtu kwamba kidogo ni uchumi wa chini. Kwa hiyo tukasema tunaweza kumrahisishia mtu kitu ambacho kinaweza kufanyaje, kumsaidia kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, na source yake ya power, maana yake wengine unaweza ukaweka pia generator and then ukatoka kwenye generator and then ndo ukapitisha kwenye motor, lakini pia sisi tukaona mostly kitu ambacho ni kirahisi kila mtu kupata ni nini? Ni umeme. Kwa hiyo hivyo tukaona tuje na hiki kitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo how inavyofanya kazi mashine.